Now, bar owners in Kirinyaga have opposed the proposals by the National Assembly Finance Committee to increase taxes on alcoholic drinks. Chairman Anthony Mucheke said that the hospitality industry is still recuperating from the effects of COVID-19 and thus an increase in taxes will completely cripple the industry. He said that the industry took a big hit from the closure witnessed during the COVID-19 period, saying that they are just trying to adjust.
21 thĩinĩ wa High Court.
Kuna ile kamati ya fedha katika bunge ambayo inatayarisha mjadala wa kusema kwamba watu wa pombe wataongezewa 10% katika wale wanauza bia za chupa, na wale wa wine and spirit watakuwa wanaongezewa 20% katika kondi. Na kwa hivyo hiyo excise tax ndio tunasema kwamba katika hii biashara yetu tunaona kwamba tukiongezewa pesa zingine wakati kama huu, hiyo itaua industry yote kabisa. Na kwa hivyo tungeuliza serikali na wabunge wale tuko nao ya kwamba wajue ya kwamba ni sisi tuko mashinani, na tukikufa kibiashara hata hiyo pesa wanataka kuongezewa haitapatikana.
Serikali yetu ya county ya kwamba tunasikia ya kwamba wanaambia watu wenye biashara za bar and restaurants walipe license ya liquor. Tunataka kuwakumbusha ya kwamba we already have a court case ambayo iko katika High Court na kesi yetu itasikizwa tarehe 19 Oktoba. Vile wanafanya ni kinyume cha sheria ile tunaita court contempt.
On to education matters now, and a section of primary school pupils at Jira Primary School in Kilifi.